Ah, baby.
Dada, changamka nenda.
Hebu nani basi?
Dada, kwa muelewa dada, nenda.
Nenda basi. Sasa wewe uelewi nini?
Wadogo zangu, mmeamua kunifanyia vitu vya namna hii kweli? Sikutegemea kama mngeweza kunifukuza namna hii. Bosi pamoja na D, shukrani yangu iko wapi?
Ondoka, ondoka. Sawa, uweze kuondoka. Bwana, unapokuwa unaambiwa uinuke, wewe unaharakisha. Mbona lawama tu haya. Eh?
Kweli mnaamua kuuza mali za wazazi wenu kwa ridhaa yangu kweli?
Shika na vitu vyako. Lawama tu.
Karibu baby.
Asante, hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo getoni kwangu. Ah, karibu keti. Unajua niko ki singo singo, sina hata viti.
Kawaida.
Eti. Karibu tu geti. Aya. Eh? Karibu baby.
Asante, hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo napoishi, hapa ndo mageto. Eh? Umechoka sana?
Hii kawaida tu.
Eti? Karibu sana.
Asante.
Singelikuwa kule kwa wenzetu ningekuuliza na unaweza kutumia kinywaji gani, lakini saa hizi kama unavyoona maisha yangu sijafikia level hiyo.
Mbona kawaida tu, maisha yake ni mdogo mdogo. Sema una haraka.
Eti?
Feli mapema sana.
Ni kweli, japo nilitamani ufike tu baby juice ya baridi au ya moto.
Hata usijali.
Eti? Ah, lakini kulikuwa na embe fulani hivi nimebakiza.
Embe? Hata usijali na embe.
Eh?
Usijali na embe.
Hamna hata embe baby?
Hapana, achana nayo.
Ah, basi.
Mpaka hapo nimesha. Yaani hapo kwanza nimeshiba.
Eti?
Vipi, umekula lakini?
Kuna penyewe nishakunywa tu chai asubuhi.
Kunywa chai. Itapendeza tukiongozana tukaenda kushiriki chakula cha mchana wote.
Eti? Ah, basi nitashukuru.
Twende.
Lakini mbona saizi ni muda sana? Kwa nini nisiagize tu hapa chakula ukapika, ukala, eh? Alafu Alafu kesho ukaenda.
Nyumbani.
Eh?
Sio kama tutapika usiku.
Eh? Kwa saizi twende Gawani eti.
Twende hotelini.
Ah, basi haina shida, nitafurahi sana kupikiwa chakula, eh? Nishaanza kupika peke yangu. Sawa.
Vipi?
Wana usingizi.
Kwa nilikuwa tupumzike.
Pendeza. Sinzia kidogo. Nipumzike, sitaki kurudi kesho asubuhi.
Basi sawa, sinzia hapa hapa tu, usiwaze. Usiwaze.
Baby, karibu.
Asante.
Baby.
Yes.
Baby.
Yes baby.
Nakumbuka kwa siku moja nilikuahidi kitu.
Nakumbuka vizuri.
Nilikuahidi kuwa nitakununulia nyumba, nikakuahidi kuwa ndani ya hiyo nyumba nitakuwekea kila kitu. Sasa na leo nataka nikudhihirishie kuwa hii nyumba ndio ile ambayo nilikuahidi nimekununulia, kila kitu nimeshakuwekea ndani, kwa hiyo ni wewe mwenyewe kwa sasa.
Hii nyumba ya kwangu mimi?
Huo ndo ukweli.
Wow! Baby, niseme asante sana kwa kile ambacho umenifanyia. Yaani nashukuru zaidi na zaidi mpenzi wangu.
Najua nilikuahidi lazima nitimize. Na hapo bado kila kitu ndani kimo. Kimo kila kitu.
Wewe una maisha ndani kila kitu kimo.
Kila kitu kimo.
Wow baby. Ah! Baby, I see. Nashukuru sana kwa kitu ulichonifanyia.
Ndio hivyo.
Eti?
Kwa hiyo twende hata ndani ukapaone, ujiridhishe mwenyewe.
Basi sawa, haina shida.
Basi twende ndani ukapaone.
Basi haina shida. Bila kunifanyia kitu kikubwa kama hiki.
Mimi nilikwambia kuwa sio Mungu. Kwa hiyo lazima nitimize.
Eti? Ah, na leo naamini kwa baby. I see baby, yani kikweli nashukuru sana. Kwanza viatu hapa.
Basi karibu.
Asante. Nashukuru sana.
Karibu tupo. Kama nilivyokuambia kwamba hii nyumba ina kila kitu ndani. Kuna sehemu ya kulia hiyo hapo, kuna kabati ya vyombo hiyo hapo, na kuna sehemu ya kupumzikia mchana, kuna vyumba vya kupumzikia usiku. Kwa hiyo niwe mwenyewe.
Ah, nashukuru baby, ni pazuri nimepapenda sana.
Bila ya kupoteza muda, twende nikuonyeshe sehemu ya kupumzikia. Mimi nirudi kazini.
Basi nashukuru pia, haina shida. Ah, ni huko? Ndogo.
Kwa hiyo namaanisha sasa hivi nimeshazoea mazingira.
Ah, saizi baby niko vizuri, nishazoea mazingira. Nishakuwa mwenyeji saizi eh?
Na kuona upo tani huelewi.
Au sio? Unaona? Ah, lakini sometimes nashukuru majirani zangu wanakuwa wananipa support. Wanapokuwa wanaongeongea huko nje zile kelele kelele zile eh? Zinanipa hamasa kwamba tuko wengi. Kidogo ananipa support.
Kawaida, lakini kuna kitu nilikuwa nafikiria juu yako wewe. Kuna kitu nimekaa nimekifikiria wewe.
Wazo gani tena baby?
Na wazo moja juu yako.
Wazo gani? Maana najua wewe ni master plan.
Kawaida
Eli? Haya, niambie hilo wazo.
nilikuwa nafikiria kukufungulia ofisi yako.
Tena? Bibi, mbona wewe zaidi ya mzazi sasa unavyonijali?
Hey, kawaida kabisa, yani mwanaume atakiwa mjali itakiwa vyo.
I see. Nitashukuru kama utafanya hivyo mpenzi wangu. Nitashukuru sana. Maana ukiangalia.
Yaani tena ndo wazo nilionalo kwa sasa. Nataka nikufungulia ofisi yako, maana hii kushinda shinda nyumbani hii inaleta kero
Kweli yani sometimes nakuwa nimeshinda tu nimelala naamka nimechoka yani kwa sababu ukichoka angalia TV unaenda kulala. Ukichoka angalia TV unaenda kulala. Shinda tu nipo tu yani.
kila siku. Hata mimi leo nimelifikiria sana, nimeona nikajiuliza na mtu ni wa aina gani ambaye hachoki hata kukaa nyumbani.
Yaani unanipenda zaidi ya mwanaume yoyote hapa duniani anayependwa na mtu wake.
Nashukuru kwa sababu unakuwa pamoja na mimi kwenye shida, kwenye raha, eh?
Sasa ndio hivyo, muda wenyewe naona umeenda.
Eti?
Unajua tena toka jana niko hapa kwangu sijafika, kazini sijaenda. Kwa hiyo natakiwa sasa hivi nijiandae nifike angalau kazini hapo nikawaangalie, nifike na kwangu nipaone.
Du, unataka kuniacha saizi tuende?
Niende tu nikapaone. Kesho Mungu akijali au tutawasiliana hata kwenye simu nikifika tu nakupigia simu. Si unajua tena siwezi kulala bila kuongea na wewe.
Eti? Basi sawa, kwa sababu baby wewe ni kila kitu.
Basi ngoja nijiandae sasa.
Eti?
Ah, baby, hii ndio ile ofisi ambayo nilikuahidi kukufungulia kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako.
Oh. Oh, yote ya kwangu mimi.
Yote hii yako. Ndio yako.
Wow. Baby, kiukweli nashukuru sana. Yaani sikutegemea kama ipo siku ningeweza kumiliki ofisi kubwa kama hii.
Na hapa bado tunaendelea. Huu ndo mwanzo. Kuna zaidi ya hapa.
Wewe? Ah. I see.
Unaviona vyote hivi vyako. Na hisi utauza kwa bei elekezi, utaelekezwa.
Ndio?
Vyote hivi. Hii ni mali yako baba. Kuanzia sasa.
Wow. Kichuma mimi namiliki ofisi kubwa kama hii. Eh?
Yaani hayo yote yako. Na nimekwambia huu ni mwanzo tu.
Baby, nakuahidi hakika utakuja ukana kujuta kunipenda mimi. Kwa kitu hicho nifanyike. Nakushukuru sana mpenzi wangu.
Kweli kabisa.
Na narudia kusema kitu kimoja baby. Nitakuwa mwaminifu sana kwenye mapenzi yetu.
Yaani na hapa naomba, yaani hapa huu nimekwambia ni mwanzo. Na kuja kukupa vitu vya maana zaidi ya hivi.
Wow.
Na hapa ni mwanzo tu. Hata mimi napenda hivi.
Wow.
Aya, ndio hivyo sasa. Ofisi yako hii.
Kwa saizi naruhusiwa kwanza kujimwaya mwaya.
Yaani naruhusiwa kabisa. Tena kwanza usijali.
Au sio?
Hapa kwa ajili yako baba.
Haka.
Aka watoto sina kaona. Utauza tu bei, itaelekezwa kila kitu.
Ndio.
Itakuwa wazi. Hapa nimekuja kukuelekeza ili ujue ilipo, utembelee, uangalie jinsi ilivyo.
Hadi huku.
Yaani huko kote, kote huko. Ni kwako baba.
Da. Si. Da.
Vyote hivi vyako.
Wow. Eh? Kichuma. I see. Yaani ni ndoto ya kuwa, yani ya kulala maskini na kuamka tajiri.
Yaani tena hapa usiwazi.
Kitu kama hivi.
Huu ni mwanzo. Na nilikuahidi vitu vingi.
Yaani nazidi kukushukuru zaidi na zaidi maradufu mpenzi wangu. Yaani umekuwa ni mtu pekee sana ulionusuru kwenye maisha yangu. Ama kweli nimeamini una mapenzi ya dhati kwangu.
Na nilikuahidi lazima nitimize.
Cutie. Nashukuru sana kwa kile ulichokifanya. Kwa hiyo saizi naruhusiwa kukaa na kuanza kuhudumia.
Yaani hapa hii ofisi kuanzia sasa tunavyoongea hivi. Tafuta kiti kabisa baba, keti. Angalia kila kitu, bei itaelekezwa. Ngoja mimi niende ofisini kwangu huku na mimi niangalie pamekakaje, si unajua tena nimepaacha muda.
Ah, of course ni kweli.
Nilikuwa nimekuja kukuonyesha kwako sasa, na maana hapa ni kwako.
Basi sawa baby, mimi nashukuru sana.
Ngoja mimi niende sasa.
Au sio? Wow. Mungu anakupa ukipendacho. Mungu anakupa ukipendacho.